Ajili yetu. Yeye aliyeacha kiti cha enzi akashuka chini kwa ajili yangu mimi na wewe, akasulubiwa msalabani, akapigwa, akateswa kwa ajili ya aibu zetu, kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya mateso yetu. Leo tunatakiwa kumrudishia utukufu huyu Mungu. Leo tunatakiwa turudishe heshima hii mbele zake. Hebu nyenyekea kabisa, mwambie Mungu, unastahili utukufu huu, unastahili heshima hii siku ya leo. Oh, haleluya! Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yote mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, wastahili, ewe Yesu, peke yako wewe Bwana,
Inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema na kibali ambacho Bwana umetupa katikati ya siku njema ya leo. Toka asubuhi tuko mahali hapa kwa ajili ya kuadhimisha ufufuo wako, Mungu wa mbingu na nchi. Tunakuheshimu kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume ambao wametoka sehemu mbalimbali, wametoka Serengeti, wametoka Musoma, wametoka Bupando, wametoka Kifumfu, wametoka Nyangirigiri, Mwangirigiri, wametoka Usagara, wametoka Bujora, wametoka Buhongwa, wametoka Nyampande. Tunakuheshimu Mungu wa baba yetu Daktari Paul Bendera kwa ajili ya neema na kibali. Uheshimiwe kwa ajili ya watumishi waliopita zamu katika madhabahu yako takatifu. Endelea kuwamiminia mafuta hata ambao hawakupita katika madhabahu hii. Mungu wainue zaidi na zaidi. Ninajivunia wewe Mungu wa mamlaka, nikiona watumishi wako wanena maneno yako matakatifu na kukusanya makutano namna hii. Sifa na utukufu zikurudie wewe uishie mahali pa juu palipoinuka. Na kuinua baba yangu Daktari Paul Bendera pamoja na familia yake kule aliko, muasisi wa makanisa ya Ufunuo Tanzania na nchi nzima. Yeye ndiyo mwanzilishi wa maono makubwa haya ambayo sisi tunajivunia. Tunakusanya watu ambao tulikuwa hatuwajui, hawatujui, lakini Mungu anatii na kunyenyekea kutoka na mbali na nauli zao. Baba, endelea kumtunza, endelea kumkinga na kila roho za maadui na mashambulizi ya kila aina, maana shetani hachoki wala halali wala hasinzii. Tunahitaji neema kutoka kwako. Mtunze baba yetu, mpe maisha marefu yawe faida kwa ajili yetu sisi, na maneno yake, matamko yake Vizazi vingine vinavyokuja. Ninakuheshimu kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu mahiri Daktari Samia Suluhu pamoja na waziri wetu Majaliwa Majaliwa na wasaidizi wake kwa ujumla. Baba, endelea kuwatetea, endelea kuwapa afya njema, endelea kuwalinda, endelea kuwapigania katika mwaka wa uchaguzi huu ambao tunao katika taifa la Tanzania. Baba, tujalie neema, linda mipaka yetu ya Tanzania, linda Baba, tuzingire, mfalme wa amani. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji ulinzi kutoka kwako, tunahitaji amani kutoka kwako Bwana. Zuia kila roho iwezayo kujiinua kinyume na mpango wa Mungu juu ya maisha yetu, bali Roho wako Mtakatifu akatawale na maadhimisho haya ya Pasaka ndani ya siku 40. Baba, ukasikie maombi juu ya taifa lako la Tanzania. Makanisa yote nchi nzima yamekusanyika, yaliyo ya ufunuo na ambayo sio ya ufunuo, wanakuita wewe Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Uheshimiwe Bwana kwa ajili ya wanakwaya wetu wote. Sante kwa ajili ya waburudishaji, sante kwa ajili ya wazee wa kanisa walioko ndani ya mkoa wa Mwanza na walioko katika kanda zetu. Neema ya Baba iendelee kutuatamia. Sante kwa ajili ya maprotokoli wote, watenda kazi na waumini wote kwa ujumla. Mungu, tunasema asante kwa ajili yao. Wengine hawapo machoni pa nchi, wengine leo wanalia machozi, ndugu zao hawapo. Wengine leo wanapanda na kushuka mahospitalini, ndugu zao wako ndani ya mitambo. Lakini sisi ni wazima Baba. Ni nani sisi, Mungu wa mbingu na nchi? Ndugu zetu wanapotea, lakini si bado umetushikilia, mfalme wa amani. Tupe kushuka na kunyenyekea chini ya miguu yako na chini ya mikono yako Baba iliyo hodari, endelee kutuinua na kutubeba. Tunanyenyekea Bwana. Ulisema aliyeshuka ndiyo aliyepandishwa, lakini aliyejikweza ndio aliyeshushwa. Baba, ninaomba na kushukuru kwa ajili ya watoto hao wa kike na wa kiume. Hawajaja mahali hapa kwa hasara, wala kuangalia jengo, wala kuangalia chochote. Wamejia neema ya Baba iweze kuwainua na kuwabeba katika maisha yao. Rimanda ripas metalite command bi. Potas metalite command ten pas metalita. The last metalite command bi. Baba yangu, asante Jehova. Deliposa maitakaji. Wengine hawana watoto, wengine hawana ajira, wengine maisha yao ni duni, wanakuhitaji wewe Masihi. Ninakuheshimu na kukutukuza Mungu wa maagano makuu kwa ajili ya neema na utukufu wako ambao Bwana umetujalia kuwa wazima katika siku ya leo. Nasema asante Baba, tunasema asante pamoja na watumwa wako, nasema asante pamoja na waumini wako, watoto wako walioko mahali hapa. Nasema asante Baba, asibaki hata mmoja kama jinsi alivyoingia. Kafanya mageuzi, mfalme wa amani. Ulipokufa ukafufuka, ukakirimiwa jina lipitalo majina yote. Nami nimeshuka chini ya miguu yako Baba, nisibebe utukufu, bali utukufu kubebe wewe, mfalme wa amani. Mimi ni nani Baba kuniamini na kunipa kuwa kiongozi katikati ya kanda ya Ziwa? Baba, nahitaji watoto wako waimarishe, wachungaji, wazee wa kanisa, waimbaji wetu, mfalme. Wapatikane watu watakaosimama nikajivunia katikati ya ufalme wako, mfalme wa amani. El Shaddai, El Shaddai, mwenye mamlaka na mbingu, Baba umefufuka, kafufua maisha ya watoto wako, fufua.
Tazama taifa la Tanzania, weka mahali yako Baba. Maadhimisho yetu ya siku 40 yasiwe ni ya bure, bali yawe ya faida katikati ya maisha yetu. Oh, Shaddai, Mungu wa nabii. Oh, raita maita lita. Serikali ya Baba. Asante Mungu wa manabii. Asante Mfalme wa amani. Tunakuheshimu na kukutukuza kwa ajili ya haya ambayo umeyafanya katikati ya siku hii ya leo. Mungu uheshimiwe sana kwa jinsi ya kipekee. Ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wenye imani wote tuseme amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Nisikie makofi yako ya ufufuo tafadhali. Hebu nipigie makofi ya hewani matatu manne kwa ajili ya kushangilia kwa ajili ya ufufuo. Emmanuel, ninawapenda kupita kawaida. Naomba uketi alafu nikuguse kwa kipande kidogo. Wachungaji, wahubiri wa Injili, waangalizi wamehubiri mambo mengi, lakini mimi nakugusa alafu naingia kwenye operation kwa ajili ya mateso Yesu aliyoyamaliza, ili ufufuke na baraka zako, ufufuke na mchumba wako, ufufuke na biashara yako, ufufuke na ajira. Umefufuka na karama na kipawa. Niazime masikio yako kwa dakika 0. Naenda kunena na wewe tayari na chakula cha mwili kimeshaandaliwa. Nikimaliza kushusha neema ya baba yangu Daktari Paul Bendera, tunaingia kwenye chakula. Nipe masikio yako, naomba utulivu, walio nje waingie ndani wote, halafu wasikilize. Kama ni kula, tumekula miaka maelfu, tumekula matumbo yana shukrani. Kuna mtu mwingine asikia sasa hivi njaa, alikuwa anatamani wachungaji waondoke mapema. Hapana, hili neno ni adimu. Kwanza kuwakusanyisha kwa wachungaji namna hiyo waliopendeza, utawapata wapi? Hebu simama. Ni neema ya Mungu, sio neema ya kawaida. Wengine wamekesha wanatembea na vyombo vya moto kwa ajili ya kuja kwa ajili ya baraka. Sio kazi rahisi. Ukiona kikosi kama hichi, utaizimishaje wewe? Mwambie utaizimaje wewe ufunuo? Ufunuo ni jeshi kubwa. Unapoona watumishi wanafurukuta huko, haleluya, nini na nini, unawadharau, unaona watu wa kawaida. Ni majeshi yamejipanga, sio kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa muda huu nitambue uwepo wa wachungaji. Mchungaji Patanisho kutoka Musoma, simama ulipungie kanisa. Mwangalizi Matthew kutoka Misungwi, baba yangu, simama ulipungie kanisa, yupo Matthew, mwangalizi wa Misungwi huyo. Pastor Teddy, simama ulipungie mikono kutoka Mwagirigiri Misungwi. Pastor Isaac kutoka Usagara, anaitikisa Usagara. Wanakwaya, yani sikuwaona leo wa Usagara. Simameni watu wa Usagara niwaone, nawapenda sana. Mbarikiwe sana. Pastor Ishara kutoka Lamadi, pamoja na watu wako, simama kanisa ulipungie mkono. Na wapenda watu wa Lamadi, sio muda mrefu nitakuwa hapo. Mchungaji Claudi kutoka Buchosa Bupandwa, jembe la Yesu, simama upungie kanisa. Jacqueline kutoka Bujora, kwenye mizimu na mazindiko, lakini amepatikisa. Simama ulipungie kanisa mkono. Manukato ya Bwana yanayonukia katika siku ya leo Mwanza ndani ya mjengo, simama Kanisa mkono. Ibrahimu bomoa jiwe la pembeni, Serengeti moja hiyo, simama ulipungie mkono kanisa la Baba. Mchungaji Jenifa, jembe la kazi kutoka Buhongwa na watu wote wako, simama ulipungie kanisa la Mungu mkono. Mchungaji Nguzo kutoka Nyashana, simama ulipungie pamoja na watoto wako mkono. Mchungaji Wima kutoka Serengeti Mgumu kwa Pasta Bomoa, simama ulipungie mkono. Anga kutoka Ngara, mzee wetu wa kanisa Mama Nziza tunaye ndani ya mjengo, simama ulipungie kanisa la Baba. Nimebarikiwa sana kuabudu na wewe. Wazee wetu wa kanisa, viongozi kutoka Serengeti, mzee kiongozi, simama ulipungie kanisa la Mungu, na ni msemaji pia huyu baba. Karibu baba, njoo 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 njoo. Kutoka Serengeti, mzee wa kanisa kutoka Usagara kiongozi, mzee wa kanisa kutoka jimbo la Mwanza, mzee wa kanisa kutoka Ramadi, mzee wa kanisa kutoka Buhongwa, mzee wa kanisa kutoka Kifufu, mzee wa kanisa kutoka Sengerema, mzee wa kanisa kutoka Bupandwa, simama ulipungie kanisa. Mzee wa kanisa kutoka Msoma moja hiyo Mara, simama ulipungie Gaston Msoma. Haleluya. Hawa ndio wazee wetu wa kanisa viongozi. Mbona wengine hamjaja? Sio wazee viongozi eti. Haraka haraka tuingie kwenye upako, maana ninaona nguvu ya Mungu inaanza kuoperate. Ninaona upako wa Jehova ya kufungua watu waliofungwa na kutekwa na kuachwa huru. Huyu baba yangu alinipokea vizuri sana katika wilaya ya Serengeti. Na pia sio mzee tu wa kanisa, bali ni mtendaji wa kata. Na mwingine nimesikia kwamba yupo mwenyekiti kutoka Pita mbele, karibu baba, na Mungu akubariki sana. Huyu ni mtendaji wa serikali zetu. Unapohubiri hapa, protokali lazima izingatiwe. Ufunuo imeshaenda mbali sasa hivi serikalini. Kwa hiyo ukikaa hapa bila mzaha mzaha, kuna serikali imetuatamia. Yupo baba hapa mheshimiwa, na ametuwezesha kanisa letu la Serengeti, akajitoa mifuko mingi ya simenti na kumbariki usafiri. Pastor Bomoa, usafiri wa pikipiki ndio huyu hapa, huyu baba. Hatuongei chenga, tunaongea yaliyopo. Mbarikiwe wazee wangu wa kanisa. Mwenyekiti wa Musoma yuko wapi? Karibu baba, njoo. Alikuwa anagombea mwenyekiti, amepata kwa nguvu ya ufunuo. Leta maiki, mbona mnazubaa tena kazi ma protocol? Unaona ufunuo ilivyo na raha. Leo utoke hapo kadanganywe na nani? Ufunuo haifananishwi na ma TV wala mtu ametapika minyoo wala ametapika chula, inajitosheleza. Unapoiona serikali iko hapa, bendera imeinuliwa ya Mama Samia. Karibu baba, kwa kifupi sana, muda wetu umeenda. Karibu, jitambulishe majina yako, alafu useme wewe ni nani, wadhifa wako, na pia tumekutambua kwa ajili ya mzee kiongozi, lakini pia wadhifa wako ni nani? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Fabian John Mwita.
Ndio.
Ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, Musoma.
Asante.
Nashukuru sana kanisa hili la Ufunuo limeniinua sana,
Ndio. Asante baba.
na nimeokoka na natumikia kanisa hili.
Kabisa. Kabisa.
Wakati nagombea
Hapo ndio nilikuwa napataka hapo hapo.
nilipambana sana na wachawi, walitumia uganga nini, lakini mimi nilisimama na mchungaji wangu.
Kabisa, waambie mafuta ya baba. Anointing power.
Basi nilipata kura za kutosha, nikawamwaga watu 11, nikawa mshindi.
Kabisa. Kabisa.
Nashukuru
Watu wangapi? Sikilizeni kwanza jamani, msilete ushabiki. Ukawamwaga watu wangapi?
watu 11.
Ndio.
Nikawa mshindi
Safi. Ndio nataka ushuhuda wa hivyo.
kwa kura nyingi sana.
Naona na wadiwani na wabunge waje waombewe hapa.
Nashukuru sana nguvu ya mahala hapa ni nzuri, Mungu yupo.
Kabisa baba. Kabisa.
Ukiambiwa hapa Mungu yupo na Mungu anasimama na wewe.
Sasa kama baba ameshiba hivi anakuambia Mungu upo, wewe ni nani upinge? Wewe ni nani? Asante baba.
Asante sana.
Barikiwe. Karibu useme kidogo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joseph Itabe.
Ndiyo.
Mimi natokea Serengeti.
Asante.
Jambo la kwanza ambalo naweza kulisema
Ndiyo.
mbele ya mamangu hapa mpendwa askofu wa kanisa letu la Ufunuo,
Asante baba.
kwanza nina siku chache katika kanisa hili,
Kabisa.
lakini ninachoweza kusema kikubwa, kama wanavyosemaga watu wengine, habari ya mjini ni kanisa la Ufunuo.
Kabisa baba. Kabisa. Piga makofi yako bendera oye!
Kwa nini nasema maneno haya?
Ndiyo.
Nayasema kwa ujasiri mkubwa sana.
Asante.
Mimi nina siku chache sana kwenye kanisa hili kama nilivyosema,
Hebu angalia wewe una miaka unafanya mzaha mazoea.
siku chache, na leo yawezekana ndio siku yangu ya sita kwenye kanisa hili.
Kabisa.
Kwa hiyo nina muda mfupi sana, lakini naweza kusema nimepata mafanikio makubwa sana ndani ya siku sita.
Ndiyo. Kabisa.
Fanikio la kwanza ambalo mimi sikulijua, lakini alilijua Mwenyezi Mungu.
Kabisa baba.
Nimeripoti siku ya kwanza kanisani, nikapokelewa vizuri.
Kabisa.
Nimeenda kusali wiki iliyofuata, mimi nikachaguliwa kuwa mlezi wa kanisa.
Kabisa.
Ni jambo ambalo nilishangaa kwa sababu walikuwepo watu wengine, lakini
Kabisa. Mungu alikuona nyota yako ya uongozi.
nikapewa hiyo neema.
Ndiyo.
Sasa pamoja na kupata hiyo neema, siku chache zilizofuata kukawepo na maandalizi ya harambee pale ndogo.
Kabisa.
Kipindi kulikuwepo na ujio wako mama yetu mpendwa.
Ndiyo.
Sasa tukashauriana na viongozi wa serikali kwamba tusogeze harambee iweze kuwa mbele mwezi wa 5.
Unaona jinsi wanavyomjengea watu chumbani.
Lakini kilichotokea, lakini kwa sababu ugeni huu ulikuwa wa muhimu pia, tukaona tufanye harambee ndogo.
Ndiyo. Yes, yes.
Bahati nzuri ulikuwepo, tulifanya chagizo kubwa pale, pamoja na kwamba bado tuna maandalizi makubwa ya harambee kubwa.
Asante. Najua.
Niliahidi pale,
Ndiyo.
pengine siamini kama watu waliamini kile nilichoahidi kwa siku ile.
Kabisa.
Mfano, niliahidi kumtafutia usafiri mchungaji wangu na nabii wangu.
Unaona sawa unavyowapenda watu. Ibrahimu bomoa huyo.
Nilimwahidi kumpatia usafiri wa pikipiki mpya mwezi wa 5.
Hapigi magoti ya bure, ameiona neema inamtetea.
Lakini sasa kwa neema ya Mungu mwezi wa 5 hujafika nadhani mpaka leo.
Kabisa. Haujafika.
Ndani ya wiki moja nikawa nimempatia pikipiki mpya.
Angalia muujiza huo. Mungu akatembea na tamko.
Mungu akatembea na tamko langu, kwa maana kwamba ni imani kubwa ambayo nilikuwa nayo. Kile nilichokisema Mungu alikikubali.
Sana sana kabisa baba.
Aliona nina nia na nina imani.
Na akakuona jinsi ulivyojitoa mifuko ya simenti.
Lakini nilitoa sementi nyingi, zaidi ya sementi 120.
Unaona hiyo kazi?
Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa na tunaendelea kufanya.
Asante, ishia hapo hapo wasione wivu.
Lakini nachoendelea kumshukuru Mungu, mimi ni afisa mtendaji wa kata.
Ndio. Mbona mmechangamka, mlikuwa mmelala, kumbe watoto na mama.
Mimi ni mtumishi wa serikali, afisa mtendaji wa kata daraja la pili.
Ndio.
Lakini mimi ni kiongozi wa chama pia, Chama cha Mapinduzi.
Unaona?
Lakini mimi ni kiongozi wa bodi ya taasisi moja maarufu kwenye utoaji wa shughuli za maendeleo kule Serengeti, inaitwa Nyansao Foundation.
Tuna watu wakubwa. Ndio.
Nadhani mnaisikia.
Ndio.
Tumeshatembea kwenye vituo, mfano vituo vya kulelea watoto yatima na mazingira magumu kule kwa mkoa wa Mara.
Ndio.
Hata Buchosa nadhani kuna kituo kimoja kina tawi lake mkoa wa Mara kule.
Ndio.
Salamu zetu nadhani wanafahamu, tulishawahudumia. Lakini Mwanza pia tutafika, kwa maana mimi ndio mwenyekiti wa bodi ile.
Ndio. Takukaribisha.
Kwa hiyo tutakuja Mwanza tutawahudumia.
Kuna kituo kimoja jana nilienda kukitembelea.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, waumini wenzangu, ninachoweza kusema, kanisa hili, viongozi wa kanisa hili, mikono yao ni salama.
Ndio. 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 Kabisa. Haina ukoma.
Mikono yao ni salama, iko vizuri, pamoja na imani nilikuwa nayo, lakini imani mimi imeongezeka maradufu, mara mbili zaidi.
Kabisa. Kabisa.
Na sasa naenda kuelekea kuona kwenye hatua ambayo ni kubwa sana, na mafanikio nayaona yapo ya kutosha.
Kwenye level nyingine. Asante Baba. Kabisa. Kabisa.
Mimi nitaendelea kuwa muumini mwaminifu katika kanisa hili na mlezi mzuri, na kuhakikisha tunaendelea kuimarisha kanisa letu katika wilaya yetu ya Serengeti.
Asante Baba. Kweli. Kabisa. Tuje tumlete na askofu mkuu.
Mimi nawashukuruni sana.
Lazima kupitia wewe atakanyaga.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aendelee kutupa pumzi, aendelee kutupa nguvu.
Amina. Ndio kitu kikubwa.
Tuko pamoja, naendelea kumtanguliza Mungu kwa kila jambo.
Asante, asante, asante. Barikiwa sana. Asante. Karibu. Asanteni sana wazee wa kanisa. Naomba mpite mbele na wachungaji tupige picha moja kwa moja. Nifungulie kitabu kimoja tu cha Marko 16 mstari wa kwanza. Somo langu leo, makamanda wangu wamefundisha masomo mengi, lakini pia tuna mchungaji Tetemeko na yeye yuko hapa Mwanza. Tuna mwingine Alexi, nadhani hajaja. Simama Tetemeko, jembe la kazi, salimie. Tuna wainjilisti pia kina Joshua, kina Rinusi, kina nani, na kutoka Mara na sehemu mbalimbali. Simameni mpungie mkono wainjilisti. Naamini mko hapa. Simameni mpungie mkono. Mashemasi wote simameni mpungie mikono. Mungu awabariki sana makatibu wetu wa ujenzi, wahasibu wetu, simameni mpunge mikono ya Baba. Na Mungu awabariki sana katibu wa ujenzi, katibu wetu wa mahali hapa Edwin Meja, Mungu akubariki sana, pamoja na kamati nzima inayofanikisha maakuri, akiwemo Madam Mbesa kiongozi wa ibada, pamoja na mwinjilisti Patrick Makoe. Itifaki imezingatiwa. Ambaye nimekusahau usinilaani, nihurumie tu. Muda wetu umeenda. Kuna wengine wananiambia wali wewe wai, sema yako. Sisi kitu kikubwa ni wali, lakini yaliyosema makubwa kuhusu vijana yazingatieni sana kuhusu maadili, maana hatuwezi kulea vijana katika hali ya ushoga, usagaji, tukapoteza taifa la Tanzania. Tutapataje mawaziri? Tutapataje madaktari? Tutapataje walimu? Jamani, tuwe makini. Tamani basi kutusaidia kazi, wewe kama sisi, wewe kama wachungaji, nitakushukuru mno. Hata kama wote hatutakuwa na wachungaji, simamia ndoto zako. Hakuna mwanadamu ambaye hana ndoto. Kwa nini ujiingize kwenye magrupu ya bangi, ya uvutaji wa madawa? Kwa nini? Hebu jikane, hata kama familia ina mazingira magumu, hebu jitahidi kujichomoza, ujionyeshe umekubalika na Yesu. Maana kuna mazingira mengine ni magumu. Baba ni mlevi, babu ni mlevi, mzee mvuta bangi, watoto sasa watakuwa nani? Kwa hiyo tujitahidi sana. Kwa hiyo taifa letu la Tanzania limekuwa na kazi kubwa kama alivyosema mwangalizi kuhusu maadili. Yamemonyoka maadili. Yaani vijana ni kiburi. Unafikiri karne ya leo hata kama mzee kama huyo aliyetoka Sengerema hapo na Mnyapani, mchungaji nao, yes. Mchungaji nao nimekutamka. Amina, barikiwe sana. Haleluya. Yaani sasa hivi kwenye daladala ukikuta mzee kama huyo amesimama ameshika bomba, kijana hampishi. Hakuna maadili. Yaani yeye atajuana na hali yake. Lakini zamani tulikuwa tujalisha amekuzaa, unamjua au humjui. Unamwambia mzee wangu karibu kae, mimi nitasimama. Leo ni nani? Na kwetu na mwenyewe si wenyewe maadili. Unakuta mzazi yeye ndo anafundisha hayo, hata katoto nyumbani wageni akawapishi. Sasa kwenye udanganya atampisha. Tuweni makini. Haya ni maadhimisho ya siku 40 ya Pasaka, lakini ndani ya Pasaka hatufurahii tu kula wali au kula nyama. Hapana, tunahitaji mabadiliko. Ukibadilika wewe, serikali utaisaidia. Na pia jambo jingine, Naomba watu wote na Watanzania wote na mtu yoyote anayenisikiliza, usilete mihemko ambayo haina sababu. Ni bora ule dagaa chukuchuku, ule mchicha, kuliko kuiuza amani yako kwa kipande cha mkate. Ukapewa debe la unga au la mchele au 5,000 kwa siri ili umwage damu katika taifa la Tanzania. Mungu atakushughulikia. Acha Mungu aamue yeye mwenyewe viongozi anaowataka, bila rushwa wala magendo. Wamama wengi na vijana wengi ndio hivyo, utavunjwa miguu leo, wenzako wako nchi za nje wanapanda ndege. Taifa linakutegemea, kwaya inakutegemea, wazazi wanakutegemea, na wewe ni baba wa baadaye, utakuwa umefanya nini? Yaani kuna watu wana ushabiki wa ajabu ajabu kwenye uchaguzi. Simama njia kuu, mtumishi wa Mungu. Kuna mambo yanakuja ya ushawishi mkubwa, lakini ndani ya Pasaka ninakuonya na kukusihi wewe mwana ufunuo ulioko jimbo la Mwanza na kanda nzima ya Ziwa. Kwani ukichagua hakuna serikali eti itaweza kumaliza dunia nzima, ikupe hela, ikupe nini, wewe ikuwezeshe maisha. Kila siku mababara yanaharibika, nyumba zinabomoka. Wewe hata kama familia yako tu yenyewe bado matumizi hujaweza kuiwezesha. Hakuna anayelaumiwa, ni uvivu wako. Piga kazi utajirike. Fanya biashara, fanya biashara. Acheni wamama kausha damu. Huo ni mtandao wa kunyonya wananchi. Hiyo kausha damu achaneni nayo, mtafilisika. Mnauza vitu vya wanaume alafu mnawasumbua wachungaji kuja kuwaombea. Hiyo roho imepingwa katika jina la Yesu aliye hai. Kausha damu kila siku tajiriki, zaka hutoi, hata mtumishi haoni faida yake, wewe na kausha damu. Ndio maana watoto wanakosa muda wa kuzungumza nao, watapataje maadili? Wewe ni kuanzia asubuhi, hata hujanawa miguu, hujaoga, hujachana nywele, ulishaanza kuchakalika. Kurudi huko huko hoi, haujui hata mazingira yanaendaje ya watoto. Tuwe makini jamani. Mikopo pamoja na vijana au baba mwenye akili timamu unayecheza, umeshanisikia, unayecheza nini? Bonanza sijui wanaita au kubeti. Hivi kuna mtu gani mjinga mmoja ambaye anaweza kukutajirisha wewe? Unaacha nyumbani kwako 200,000 ya chakula wala haiwatoshelezi, badala ya kutafuta sehemu kabebe matofali au mawe ya msingi watu wanajenga, unaenda kubeti. Hivi kuna nani anabeti eti milioni 5 anapata milioni 40? Au ni mchezo wao wao kwa wao? Kwani watu kiamua kulitengeneza hapa tuweze kulitengeneza? Kwamba hapa nafanya kitu hichi cha karata na nini na nini cha upatu, kwa hiyo wewe useme kwamba umepata, ili kushawishi watu wafanyeje? Wajinga ndio wali wao. Kitabu cha Marko. Hamyapigi kwa sababu ni wengi wanaobeti. Nyinyi endeleeni kubeti, hii ni sauti ya Mungu. Beti kwa Mungu, sio kwa shetani. Kama mwenyekiti alivyosema, na watendaji wetu wanabeti simenti, wanabeti kutoa nani pikipiki kwa watumishi, halafu Mungu anainua maisha yao. Usibeti kwa shetani. Ukiambiwa leo chukua bahasha upande mbegu kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka, unainama kichwa. Soma baba.
Marko 16:1.
Marko 16:1.
Hata Sabato ilipokwisha kupita,
Hata Sabato ilipokwisha kupita,
Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye
Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye wa Yakobo,
Salome
Kusanyika mahali hapa kwa upendo. Mbarikiwe sana wachungaji na wazee wa kanisa. Nauli zenu Mungu atawalipa. Wangapi wamepoteza maisha na ndugu zenu na jamaa mnaowajua, lakini sisi hapa tunamla Pasaka pamoja. Mbarikiwe sana kwa michango yenu, mbarikiwe sana kwa kujitoa kwa hali na mali. Na jana sisi tulikuwa kwa watoto yatima, tuliwaalika waje wale chakula pamoja, sisi yako hapa, lakini wakasema ni watu wengi wanakuja kuwaona pale. Tukaona sio vyema, waangalizi na wachungaji wote tunawaona, tukachanga pesa na chakula na wenyewe wale leo wafurahie, wanywe soda, wanunue nyama kilo 10, mikungu ya ndizi, tukawapelekea maji. Wanakuambia ibada iliyo njema ni kwenda kuangalia yatima na wajane na wahitaji. Mbarikiwe sana, Mungu awakuze. Mwanzo wa kunielewa, nilipofika pale nikakutana vitu vya hatari mpaka machozi yakanitoka. Mimi ni mwepesi kutoa machozi. Machozi sio yanakuwaga ni ya huruma, sijui ni ya maumivu. Kakuta watoto wa miaka 3, miaka 4, 5 wamelawitiwa na baba zao wazazi. Wengine baba zao wa kambo. Wengine wametoa mikono mama zao wa kambo. Ameiba 200, alafu baadaye anaipata hiyo 200 mama yake na mkono mtoto ameshamchoma. Wengine wamekatwa sehemu za siri. Watoto, nisiendelee. Watumishi walipofika hapo wakasema, hakika mtumishi wa Mungu una maono makubwa. Kwa nini umetuambia? Mwaka jana tulichangia damu katika wilaya yetu ya Magu kama lita 20, chupa 20 za damu. Lakini leo nikasema ni kitu gani cha kufanya Mungu unitazame mimi pamoja na maisha yangu kuniokoa na kunipa heshima na utawala na kukutumikia wewe. Mungu akaniambia tu, nenda ukale na watoto yatima. Kuja kufika, kumbe napelekwa kwenye watoto wale waliofanyiwa ukatili wa kijinsia, wa kinani? Wa kijinsia. Mtu amepigwa, yaani ukimwangalia kwenye makalio utafikiri sio mama yake mzazi. Jamani, msio mnachukua hatua tu za hivi hivi. Yaani mtoto anakatwa mkono eti ameiba hela 200, 500. Sawa, maisha yetu ya Kitanzania tunayajua, 200 labda umeweka mchicha au ya nini, lakini angalia kwanza hiyo 200 na thamani ya mwanadamu. Leo wako jela wote waliofanya hivyo. Ni mtoto wako na unaenda jela. Maana unapomfanyia hivyo akiumia sio wako tena, ni wa nani? Ishie hapo. Walionielewa wamenielewa. Na nyinyi wa baba punguzeni tamaa, mihemko. Pako watoto na wajomba punguzeni. Kwani hamuoni makahaba huko ile akawalarua akawafilisi ili akili timamu ziwaingie? Unaweka mikono juu unaanza kugurubaruba tu, umeshazeeka. Huna nyumba wala mlango wa kuingia, umeshakukomba. Kwa nini umuingilie mtoto mdogo? Kwa nini ubake? Kwa nini mabinti mtoe mimba? Kuna wengine watu wametoa mimba, wengine watoto wameokotwa hapo. Kwa nini usisubiri mchumba wako anakupotezea muda tu, anakupenda, nitakuoa, nitakuoa, unasomea chuo kikuu? Ni uchumba au ni kozi ya kusomea ualimu? Wao akikwambia atakuoa, atakuoa. Ikipita miezi miwili mitatu, piga chini, mwambie baba nitazame. Imekuwa ni kozi hiyo au ni kozi ya sheria au ya udaktari ya miaka sijui 6. Nitakuoa bado, kumbe na wengine tena, nitakuoa sana, nakupenda, kumbe na huko anapendwa, na kwenye simu anachati na huko anachatiwa. Kaeni kalagabahu, jifanye naona jilengua lengua. Sasa kama umezimazima, dishi limeyumba, umejitoa fyuzi, ndo utaona mkongoto wako. Jiheshimu mtoto wa kike.
Na mtoto wa kiume. Yaani sitegemei muwe shoga, nategemea muungurume, nategemea mlitumikie taifa. Sitegemei watu wa ufunuo. Watu wengine wanakunywa maviroba huko tu, yaani amepoteza mwelekeo. Kama leo Pasaka ni viroba, ni mangeo. Yaani mzazi ukiona unasema nani sijui nilizaaga ili maskini. Kwa nini nisingelibana hata hospitali kwa ananiambia Enesi, sukuma vizuri. Nikajifanya tu kama mguu kama kukaweka upande alafu nikaondoka. Watu wanajuta. Leo mimi natamani kwamba wazazi wangu wangekuwa hai, wangejivunia. Mimi ni nani baba yangu Prophet Dr. Bendera kuniamini kukulea wewe na kukuatamia. Kama mtu mwingine ukipewa makutano haya ulishaweka na mabega hivi. Yaani hiyo haitakiwi kwa Mungu, inatakiwa kunyenyekea, kushuka, kuona mimi ni nani. Mungu nipe neema ya kuweza kulifikisha ili gurudumu panapotakiwa na kustahili, kabla hujanitoa chini ya jua.